Ya, baada ya uongozi wa klabu ya Yanga kutangaza rasmi kuachana na kocha wao mkuu aliyekuwa kocha mkuu Nasreddine Mohamed Nabi, wachezaji mbalimbali wa klabu ya Young Africans wamemwaga Nabi kwa furaha, amani na upendo kwa kuonesha ni kwa namna gani alikuwa ni mtu muhimu wakati wakifanya naye kazi. Tukianza na goalkeeper Young Africans nambari 1 Djigui Diarra, yeye amesema kwamba asante kwa yote kocha Nabi na kutakia kila la heri. Lakini pia Fiston Kalala Mayele yeye alimtakia Nabi kwa kusema kuwa kila la heri El Professor, good luck teacher, you did everything for this club, akisema kwamba nakutakia kila la heri, umefanya kila lile lililo bora katika klabu hii ya Young Africans. Na Faisal Salum ambaye sasa ni mchezaji wa Azam FC, yeye amesema kuwa mbali na macho yangu lakini karibu na moyo wangu, na kutakia kila la heri katika majukumu yako mapya. Lakini pia Khalid Aucho yeye amemwaga kocha Nabi kwa kusema kuwa ni baba bora, kaka bora na rafiki kipenzi. Amemtakia kila la heri katika majukumu yake ya klabu yake mpya, na akisema basi imebaki historia nzuri kwake kufundishwa na mwalimu kama kocha Nabi. Lakini pia kutoka kwa Bakari Nondo Mwamnyeto Kitasa anasema nakosa maneno ya kutosha kusema kuhusu hili. Yote kwa yote, ulikuwa wakati bora kufanya kazi na kocha Nasreddine Mohamed Nabi. Kila la heri Faza, tutakukumbuka sana. Lakini pia Kibwana Shomari naye alisema ulikuwa sio mwalimu tu, ila kama mzazi na rafiki wa kunifanya niwe imara na kunipa matumaini na kunifundisha kwenye kila hatua niliyopiga kuelekea kutimiza ndoto zangu. Ikawe heri kwenye changamoto yako mpya Baba Nabi. Na Kennedy Msonda akasema, Professor, I just want to say that you are for everything you have done for me over the past few months. You have taught me so much but the game and helped me become a better player. Good luck kocha. Akimaanisha kwa kipindi kifupi ambacho amekaa na mwalimu Nabi na kumfundisha na amemfanya kuwa mchezaji bora na anamtakia heri katika majukumu yake mapya. Kutoka pia kwa Abtwalib Msheli amesema haukuwa mwalimu tu kwangu bali ulikuwa kama mlezi na mzazi wangu katika kipindi chote ulichokuwa pamoja. Hatuna cha kukupa zaidi ya kukuombea heri zaidi katika majukumu yako mapya. Unaondoka kwa heshima kubwa sana Baba Nabi. Lakini pia kutoka kwa Dickson Job mzee wa Dikazi amesema ulikuwa kama mwalimu, baba, rafiki siku zote. Nilijua kucheza lakini ulinifundisha namna ya kushinda. Daima utakuwa kocha wangu bora katika soka na wakati wangu wote mpaka pale nitakaposta. Na ujumbe mbalimbali kutoka kwa wachezaji wa Young Africans, baadhi yao wakimuaga kocha Nabi baada ya kuwa ameachana rasmi na klabu ya Young Africans na kwenda kutafuta changamoto katika sehemu nyingine. Imekuwa ni taarifa ambayo imezua taharuki katika mitandao ya kijamii, wengine wakipokea kwa kila mtu na namna yake, positive and negative, lakini yote kwa yote kocha Nabi kwa sasa hatakuwa katika sehemu ya benchi la ufundi la Young Africans, na viongozi tayari wapo katika mchakato mkubwa wa kumwandaa na kumtafuta kocha mpya ambaye atakuja kuchukua mikoba aliyoiacha kocha Nabi. Lakini kwa taarifa za chini kwa chini ni kwamba Cedric Kaze walikuwa naye kwenye mazungumzo ili aweze kuongeza mkataba mpya, na yeye amegoma kwamba hataki kuwa kocha msaidizi, anataka kuwa kocha mkuu wa klabu ya Young Africans, la sivyo basi na yeye anataka kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine ambapo anaweza kupata nafasi ya kuwa kocha mkuu kwenye timu yoyote. Lakini kwa taarifa zinadai huenda akawa anaelekea Singida Big Stars. Je, wewe umemtumia ujumbe gani Mohamed Nasreddine Nabi huko aendako katika kazi yake?